Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Na leo tena umejumuika pamoja na mimi mwenyeji wako Arnold Lubinza.
nami Enos Mwakalindile
Kumbuka bado tuko katika ushahidi wa
wa Samaria, Na
Wasamaria. Na siku ya leo tunaenda kuangalia kichwa cha habari kizuri kinachosema ufunuo wa Yesu.
Yesu akijifunua kwa mwanamke Msamaria kabla ya huyu mwanamke hajamshuhudia Yesu.
Basi. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie.
Namba pokea Baba.
Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi tokea wiki inavyoanza na inavyoendelea.
Ndio
Unazidi kutufunulia, na sasa leo unaenda kuzidi kutufunulia huyu Yesu kama kwa macho yule Msamaria, na sisi katufunulie.
kabisa
Asante kwa kuwa umeahidi kutupatia uelewa huu ambao ni utajiri mkubwa kuliko vitu vyovyote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
kabisa. Amina.
Ufunuo wa Yesu, Yohana 4:16 hadi 24.
Ufunuo wa Yesu.
Tunakutana na kisa kizuri hapo.
Naam, maongezi ya jana tulipoishia, yule mwanamke anataka maji na Yesu akasema ungelijua karama ya Mungu
Anataka maji. Na yeye anayetoae.
na yeye akwambiaye nipe maji ninywe, ungetaka maji. Ndio aliposema nataka hayo maji. Sasa kwenye ile ya pili, achana na karama ya Mungu ambayo jana tulielezea vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Leo tunataka kuangalia habari ya huyu anayemwambia nipe maji ni nani, anajifunuaje ili akimpokea aweze kupokea uzima.
Ni nani? Sawa sawa.
Twende 16 mpaka 24.
Yohana 4:16 mpaka 24. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa.
Sawa.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siyo mume wako.
Ehe. Ehe.
Hapo umesema kweli.
Sawa
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala wa kule Yerusalemu.
kabisa.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Sawa.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa. Na kweli.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Sawa. Sawa.
Yesu akamwambia, mimi ninayasema nawe ndiye.
Ndiye. Yesu amejifunua hajajifunua?
Kajifunua
Amejifunuaje?
kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, sio katika ile milima.
Kwamba yeye ndiye. Yeye ndiye. Yaani alijifunua aliposema mimi ndiye, ndio alijifunua namna hiyo, au kuna lingine alichokifanya au alichokisema kinachoonyesha yeye ndiye?
Kuna ambacho alikifanya au alikisema
Kipi hicho?
kiko hapa. Anasema kwamba katika 23, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabudu Baba hawatamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu, wanaoabudu katika roho na kweli.
Na kweli. Sawa, hilo alilisema. Kuna jambo gani lingine alilolisema ambalo lilikuwa linamwaminisha huyu mtu kwamba huenda ni nabii huyu. Huyu ni zaidi
Yule aliyetabiriwa.
aliyetabiriwa huyu. Kuna kitu gani ambacho walimfanyia?
Alivyomwambia kwamba wewe una waume
Hapo hapo.
watano.
Sasa huyu ni mwanaume wa Kiyahudi, ametoka Yudea, yuko na wenzake, wana njaa, wengine wameenda kununua nani, wameenda kununua chakula sokoni. Yeye yuko kwenye mazungumzo na huyu mwanamke, hajawahi kukutana naye popote, alafu anaanza kumwambia umesema vema. Tayari wanaume watano walishapita kwako na aliyepo sio wako.
Na aliyepo sasa sio mume.
Yaani Yesu anatoa habari za huyu mwanamke sio za kukisia.
Unajua kuna wakati mwingine watu wanafanyaga kukisia, wanatumia saikolojia.
Mm. Mm.
Hii ni zaidi ya saikolojia hii.
Mm.
Akaona ufahamu wa namna hii ni Mungu anayeweza kutoa, anaweza kuwa nao.
Sahihi kabisa. Mm.
Maana Mungu moja kati ya sifa yake anajua yote.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini unajua kuna mapepo utambuzi pia.
Sawa.
Yanaweza kuwa anajua habari zako.
Mm. Sahihi kabisa.
Kitu gani kinachoonyesha huyu ni Mungu? Sio tu mjuaji, ni Mungu.
Mm.
Wewe unaona nini hapo?
Kitu gani kinachoweza kutambua huyu?
Hebu sikia, wewe mtu akija akikwambia Anod, chukulia ndio unatafuta mke, anasema Anod, najua unatafuta mke, unatafuta mke, alafu anza kukwambia Anod, najua unatoka kwenye familia fulani, Anod, najua umemaliza degree, najua, alafu akaanza kupatia na informations ambazo unasema hizi sio za kukisia, sio kama ametumia saikolojia.
Mm.
Utamwamini tu haraka?
Unaweza kumwamini haraka.
Ndio maana watu wanadanganywa na waganga wa kienyeji.
Mm.
Naomba nikwambie yale ni maroho yale.
Maroho.
Ni maroho.
Mm.
Na yana habari.
Mm.
Na anaweza kukuambia.
Mm.
Tuchukulie kwamba ndio, of course ni miungu zile, ile leo ni miungu ile.
Mm.
Inaabudiwa ile, inatolewa sadaka ile.
Sawa sawa.
Ni Mungu wa kweli lakini.
Hapana.
Sasa nikwambie, Mungu anayemshuhudia mwanawe na huyu mwana anayemshuhudia babaye anajua yote, lakini anaweza kukujulisha habari zako katika namna ya kutafuta kujitambulisha kwamba anakujua na bado anataka kukuokoa.
Mm. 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 Sawa. Mhm. Mm. Mhm.
Anajua hali ulionayo na anataka kukupa uzima.
Sawa sawa.
Mganga wa kienyeji anasema nataka nikupe dawa, lakini ile dawa ni mapepo zaidi, ni magonjwa zaidi. Lakini Yesu anakupatia habari zako, anasema najua unateseka, najua, ninakujua.
Mm. Mm.
Yaani nisemaje pale?
Mhm.
Lakini bado nakupenda.
Mhm.
Unajua Yesu yuko katika kuchumbia hapa. Samahani kidogo, hii lugha mimi naomba nitumie tu.
Mm. Mm.
Unajua mara nyingi katika maongezi yetu hadi watu tunaishia kumpa mtu moyo ni yule mtu ambaye anaonyesha uelewa, anakujua vizuri.
Mm. Sawa sawa.
Anasema Bwana, mimi nakufahamu kabla wewe hujanifahamu. Tulikuwa wote, tulikuwa shule pale, tulikuwa shule, tulikuwa watu wengi, lakini mimi nilikuwa nakufahamu, tulisoma wote. Wewe ulikuwa hivi na hivi, wewe ulikuwa hivi.
Mm.
Unajua anatengeneza connection pale.
Mhm.
Kweli si kweli? Hajawahi kutokea.
Kweli kabisa. Isha kutokea. Mm.
Unasema huyu ananijua?
Huyu ananijua.
Huyu ni wa kumwamini, huyu anakuaminika hivi.
Mm.
Sasa naomba nikwambie, Yesu Mungu huwa ndio anavyoteka hata mioyo yetu katika kutafuta kutupa uzima.
Mm.
Anajifunua kwetu kwamba ni Mungu anayejua yote, lakini bado anatutaka.
Mhm.
Imekaa hivyo.
Mm.
Sasa mara nyingi Bwana Arnold, mimi ninavyojua tukisoma andiko kama hili tunachukulia kwamba aha, Yesu alimjua huyu mwanamke kama Yohana 2 anavyosema, alikuwa anajua habari za watu bila kuambiwa na watu, kwa sababu alikuwa nafsi ya pili ya uungu.
Mhm. Mm. Sahihi.
Lakini mimi naona shida kidogo.
Mhm.
Mimi naona ni kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Mbona Petro alijua habari za kina Anania na Safira katika kitabu cha Matendo? Kwani alikuwa ni nafsi ya pili ya tatu, si ya nne ya uungu?
Ah, hapana.
Na kuna fungu fulani hapa ningependa tusome, maana kuna watu ambao wanahitaji kutumia mbinu za Yesu hapa kwa ajili ya kuhubiri.
Mhm. Sawa sawa. Mm.
Na kuna karama, ukimpokea Roho Mtakatifu unapokea karama ya utambuzi pia, ya ujuzi, hata unabii pia.
Mm. Mm.
Na hii tunayo tunapopokea Roho.
Mm, tunayo. Amina.
Yesu alikuwa nayo Roho. Twende katika Wakorintho wa pili sura ya 10.
Wakorintho wa pili sura 10 na fungu la
Wakorintho wa kwanza sura ya pili, sorry. Wakorintho wa kwanza sura ya pili anazungumza habari ya Roho Mtakatifu anayefunua.
Wakorintho wa kwanza.
Anayefunua Yesu, anayefunua mambo yote.
Mhm.
Anasema Roho, sehemu ya pili fungu la 10, lakini sehemu ya pili, Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani sana ya Mungu.
Mhm. Fungu la ngapi hilo? Fungu la ngapi? Mhm. Mhm. Mhm.
Sio tu ya watu, ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa maana ni nani anayejua mawazo ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani ya huyo mtu?
Mhm. Mhm.
Vivyo hivyo hakuna mtu ajuaye mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu.
Mm.
Ukiwa na Roho wa Mungu
Unaweza kuangamua mambo ya Mungu.
Lakini sasa Roho wa Mungu atakuongoza sio tu kujua ile mambo afu anze kuwasema uwe ni mbea na kuwachafua na kwa nani. Na sio tu kwamba umefunuliwa na tayari unaanza kubwatuka na naenda kunamwambia Bwana anajua mambo yako na nini. No, no, no. Yesu kama alivyokuwa pale Msamaria, pale kwa Msamaria yule, anatumia elimu ile kumuonyesha kwamba Mungu anajua matatizo yako na anataka kukupa maisha mapya.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo alikuwa na roho ya hekima pia, namna ya kuongea yale anayoyajua. Yesu hakuwa anajua kila kitu. Hata siku ya kuja siku ile ya kuja kwake alikuwa anazungumza, walikuwa wanamuuliza katika Mathayo sura 24, anasema hakuna anayejua hata Baba wala malaika. Yesu anasema alikuwa anajua, alikuwa ni Mungu ndio maana alikuwa anajua. No, alikuwa anafundishwa na Roho wa Mungu. Sasa Yesu anajifunua hapa. Anajifunua kama mwana wa Mungu, si kama nafsi ya pili ya uungu. No, ni kama mwana wa Mungu aliye na Roho wa Mungu kufunua Mungu na kuwaonyesha watu uzima wa Mungu anaotaka kuwapatia.
Amina.
Imekaje?
Imekaa vizuri.
Una la kuongeza hapo?
Kwa kweli, yani yule mwanamke alipigwa na bumbuazi niseme.
Alipofunuliwa.
Alipofunuliwa alisema mtu gani huyu?
Sasa huyu ni Mungu huyu.
Ni Mungu. Yaani
Ufahamu huu ni wa Mungu.
hata mganga hawezi akafikia viwango hivi.
Mganga anaweza kufunua, lakini kwa tekniki hii kwa kutaka kukuokoa.
Anaweza kafikia kwa kukuokoa, sawa? Na hata na hata ukiangalia pale maongezi yao ya baadaye yalivyokuwa endeleo, akamwambia baba zetu sio waliabudu katika milima.
Akasema hapana.
Akamwambia hapana, mimi nitaabudiwa katika roho na nini na kweli.
Na kweli
Akimaanisha tumeshakwisha kujifunza hata za siku zilizopita, yeye ambaye ni maji ya nini? Maji yaliyo hai.
maji yaliyo hai
Maji yaliyo hai. Anasema chemchemi za uzima zinatiririka ndani yake. Kwa hiyo anakuja kumpatia nini? Kitu alichokosa yule mwanamke. Anaona, tuliona kwamba juzi jana kwamba siri yako ikifichuka ni unakuwa na nini?
kabisa.
Na uhuru. Sasa natangaziwa uhuru hapa na mimi.
Nimetangaziwa huyu. Yaani huyu mtu anajua mambo yangu na bado anaongea na mimi.
Na bado anaongea na mimi.
Anasema ni nani sasa huyu anipe hayo atakayekuja aweze kutufundisha yote hayo ambayo leo ulikuwa unazungumza hapa, sijui saa inakuja na nini. Nani huyo Masihi? Yesu anasema ndio mimi. Si unajua alikuwa ameshamaliza tayari.
Ndiye mimi. Kashamaliza
Alikuwa ameshamaliza. Aliposema mimi ndiye, alishamalizwa tayari. Anasema chukua.
hoja zake zote. Basi.
Nichukue.
Sawa sawa.
Yesu amejifunua.
Yesu amejifunua.
Hii ni Maisha Kamili.
Tunakufungulia Biblia uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia uyaone maisha.
Kama una swali, comment weka hapo. Bado hatujamaliza, wiki bado haijaisha. Kwa hiyo kama kuna mchango wote weka, miminika hapo.
Kabisa kabisa. Usikose kesho, tunarudi tena, tunaendelea kusikia Wasamaria wanavyomshuhudia Yesu. Utaona jinsi ambavyo mwanamke huyu anapotoka hapa ameweweseka kwa furaha alionayo, lakini kama amechanganyikiwa pia.
Amina.
Lakini tuombe kwanza. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa Yesu anajifunua. Mioyo yetu, maisha yetu ni kama kitabu kilichofunguliwa kwako. Wewe unaijua siri zetu zote, endelea kuzifichua.
Amina.
Endelea kutuambia unavyotujua.
Hallelujah.
Endelea kutujulisha jinsi ulivyo kwetu, kwamba unatujua na bado unatuita.
Amina.
Utupe karama ya Mungu, utupe uzima wa Mungu. Asiwepo mtu yoyote ambaye Baba ana hadithi ya kuficha, ana siri za kutunzwa, ana vinyago vya kulindwa. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akashughulike na mioyo yetu ili tuweze kupokea uzima tele unaotuachilia katika Kristo Yesu.
Amina.
Mpaka kesho, tunamwacha msikilizaji wetu na sisi wenyewe mikononi mwako, uturudishe kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.